Watu wangu, I hope mmeamka salama jamani. Tangia ile siku jamani, watu wangu, yani unakaa hivyo unafikiria, unakaa yani kitu kisiwahi kukukuta kwa tauna ambayo si yenu ambao umezoeleka jamani. Yani na try kuimagine vile Dave alikwenda yani pale kotini akawa anasimama mwenyewe, hana mtu wake, aka sasa pale akipewa hiyo fine sasa kuambiwa alipe ile 550,000. Yani pale unafikiria kujitupa chini uanguke, unasikia roho nyingine akwambia ukianguka nani atakuokota, uko peke yako. Yani tangia ile siku jamani, yani hata yani nililia, yani amani ushaiona unakosa amani, yani hata huo usingizi hivi ndio kuamuka hivi sasa jamani. Na niliwaambia watu wangu kuna wakati Mungu anakunyima usingizi, anakukosesha pia amani kwa yale uliyoyaona kwa TV, kwa yale uliyoyaona mtaani ukipita, kwa yale uliyoyasikia. Yaani unakuta ile shida ya yule mtu mwingine imekuingia ni kama ni yako, unakosa usingizi, unakosa amani, unabaki sasa ni wewe uombe huyo mtu, uwawishie tu good luck. Niliwaambia huwa kuna wakati inafika hivyo jamani. Wangapi walikosa usingizi? Wangapi wamelia kwa sababu ya haya mambo jamani? Wangapi wamekosa amani kwa sababu ya vile walivyofanyia Dave? Na hapo ukikosa amani hivyo ndio sasa wakati huo si ukiomba hivyo vile unavyoomba, naye inafika wakati naye Mungu atanyima watu wengine siku ambayo na wewe mambo yanakusibu, Mungu ananyima wale watu usingizi, Mungu anawakosesha amani na wao wanakuombea. Yaani ni kama ambaye ni mbegu uliokuwa ukipanda, ukiombea mtu ambaye usiyomjua ama hiyo story umeisikia unaombea, unakuta sasa na wewe kuna wakati watu ambao hawakujui, itafika wakati nao watakuwa wananyima usingizi ya kukuombea, waamuke wakuombee wewe, wanakosa amani wanaamka wakuombee jamani. Haya jamani, sasa mimi nina swali ambayo huyu nani, tukiangalia huyu huko kwa diary, tukiangalia tunaona nani anaitwaje huyu, anaitwa huyu ofisa Onyanja, wanaongea na Kibet. Wanaongea na Kibet. Kwani kuna nini kinaendelea? Haya, ukiangalia ile siku nani ofisali watu walikuwa tu nyamaza nyamaza vizuri hapo kuntulia, wakaambia nani ofisa Dennis akamwambia Anita twende nje tuongee private. Wakaenda nje. Anita kurudi hivi yuamshika nani? Yuamshika Dave mkono ni kambe wataka kukimbia naye. Huyo ofisa akaanza kusema oh, kama ni hivyo hapana, kama ni hivyo, yani ile ka spirit ka confusion kakaingia. Yani nikambe hapana, hapana, hii mambo yenu mnafanya sasa, huyu namweka pingu huyu sasa anarudi ndani sasa. Unaona? Mpaka Anita akawa pia na anti wa pingu. Ni nini alichokwenda ambiwa huko jamani? Haya, si hayo yaliyonileta hapa, ni swali tu jamani, mtanijibia pale, sijui kama nyinyi mliona ama mliona. Na huyu nani Kibet anafaa kwa vile aliko huko ndani, kumbe bado kuna simu yake, kumbe bado wanawasiliana na Onyanja, kumaanisha Onyanja alikuwa tu kutupaka mafuta na mgongo wa chupa ya kusema kuwa yosaidia na ape ulinzi wake, kumbe ndio huyo wanaongea, wanapanga mambo gani? Lakini wacheni niwaambie watu wangu, Mungu huwa halali na asinzii, yuaona kila kitu. Mungu yuajua vizuri. Tumeona kama tumeangalia tunaona sasa hapa huyu mfalme ndio huyo amechukua nani, anaitwa nani, Bravo, ankidnap familia yake, ndio afanye nini? Ndio asibadilike, ndio pia huyo mwanamke naye asije akaonekana kumbe bado ndio yuko hai. Manake hizo ndio hizo kesi ambazo zimeandikwa kule. Lakini naye Mungu tu, Freddy alijua hiyo nani, hiyo nani yaitwaje, ile bunduki ile alikuwa kuna makaratasi yake, alikuwa sign na ilikuwa kuna na nini na rubber bullets, kitu ambacho tunajua. Na Freddy akiwa yuko pale atasaidia kutoa hizo evidence, atasaidia manake hawa kumpeleka Lamu huko walijua Freddy hata kuweko wa kusimama pale akatoa huo ushahidi. Mbona wampeleke Lamu na si Malindi? Malindi ambako tukio lilifanyika ni kwa sababu kule Lamu wanajulikana. Tena narejelea tena, kumbuka pia hata huyu ofisa alikuwa anasema Freddy ana nafuu, amfanya fanya kazi miaka nyingi, huyu Dennis hajajua kazi, bado ni mgeni. Amemjuaje kwa mara moja tu wamwona mtu hivi wamtaja hivyo, kama si mambo alikuwa shapangwa, akasema yule ndiye ameanza kazi saa hii, asikuchallenge.
Ama kama wanafanya mambo pamoja, I don't know, but mimi kile ninachojua ni Mungu huwa hapesi na halali, anaona kila kitu kinachoendelea, anajua Dave aliingia kwa hii ngori kwa kutetea mtoto wa Gracia na hivyo hivyo sasa ikamletea hasara nyingi na imemletea hasara nyingi, na Mungu yajua kila kitu, na vile Mungu anajua, Mungu hawezi acha watu wake. Mumekosa usingizi, mumekosa kulala kwa sababu ya kuomba, na hiyo hiyo maombi haiwezi enda bure. Mungu lazima tu huwa anatokea mara ya mwisho, wakati mnaona ni kama kila kitu akiendi. Manake walijua vizuri kama wakimpeleka mahali nani au wakina Fredi wako wanaweza hata kuongelesha nani lawyer akapunguza hiyo bill. Lakini sasa unajuaje Mungu Kenya anaweza fanya? Weza shangaa hata hiyo bill naye isije ikalipwa, akasema ndio hivyo ndio hivyo. Mungu hutenda mambo yake kivyake. Weza shangaa ifike hapo hiyo Monday iwe yani hata Mungu atatenda miujiza yake ambayo hamwezi kujua. Manake mipango yetu si mipango ya Mungu na mawazo yetu huwa si mawazo ya Mungu kabisa. Huwa sisi tuna vingine na Mungu ako na vingine. Eh? Mungu mwenyewe anaweza tenda jambo lake la ajabu hapa kustua dunia mzima. Manake dunia mzima inalilia Dave. Macho yote yako pale na Mungu tena naye anaweza tenda kitu ambayo dunia mzima itastuka ijue kuwa kweli Mungu yuko. Sisi tuendelee kuwa na imani, kila kitu itakuwa ni sawa, manake ule Mungu asiye pesa na halali anaona kila kitu, anajua kabisa kwa kutetea Dave, anajua mara ya mwisho Dave atamaliza tu hii mambo vizuri, yatakuwa sawa. Sisi tuzidi kuomba na kila kitu kitakuwa sawa sawa sawa. Tuzidi tu kuombea Dave, kila kitu itakuwa sawa, na tuombee familia yake jamani. Tuwaombee Mungu awape neema ya uvumilivu, manake kwa hii dunia tunahitaji neema ndio tuvumilie. Manake huwa tunaonewa sana. Mungu awapatie familia yake neema ya uvumilivu, apatie ni Anita neema ya uvumilivu, awape mama yake, wakina nani, mtoto ashindwe tu dadi alienda wapi. Mungu atasaidia jamani, Mungu atasaidia. Mimi ni hayo tu watu wangu, tuzidi tu kuomba na tutaibuka washindi. Yes. Hakuna siku Mungu ataacha watu wake, hakuna. Ni hayo tu watu wangu. Kindly comment pale, kindly tusalimiane, subscribe kama huja subscribe jamani, na tuzidi kuombeana. Nawapenda sana.